Ni ujenzi wa reli. Na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameeleza mapungufu kadhaa, ameeleza ana hoja ya bilioni 137 katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa peke yake. Hoja za ukaguzi kwenye ujenzi wa reli ni za almost bilioni 137. Lakini pili, CAG ameonyesha udhaifu mkubwa katika usimamizi wa mazingira na ameeleza kwenye taarifa yake. Na hili ni jambo ambalo tutakuja kujuta sana huko baadaye. CAG ameeleza waziwazi kwamba ujenzi mzima wa reli umefanywa bila tathmini ya athari za mazingira. Kwa hiyo, na kuna picha kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya maeneo ambayo yameharibiwa na ujenzi wa reli na mkandarasi hana mamlaka ya kuyarejesha katika hali ya kawaida. Kwa mfano, ukisoma ripoti ile utakuta kuna hoja ya kuhusu Mlima Pugu ambao umechukuliwa kifusi pale. Kisheria inatakiwa baada ya kufanya ile kazi urejesho ulivyokuwa katika hali ya kawaida, na umeachwa tu kama jinsi ulivyo. Na ni maeneo mengi sana, na kuna picha nyingi sana kati ya Dar es Salaam na Morogoro ambazo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu serikali ameonyesha athari za mazingira katika ujenzi wa reli. Lakini pili, katika mradi huu CAG hajafanya ukaguzi wa manunuzi. Ametufanyia ukaguzi wa ujenzi, shughuli zinavyoendelea. Kwa hiyo tunamuomba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali afanye pia ukaguzi wa manunuzi, kwa sababu kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba mpango ulivyokuwa umewekwa wa ujenzi wa reli ya Dar es Salaam mpaka Kigoma, Tabora, Mwanza, Kaliua, Karema katika mkoa wa Katavi ilikuwa ugharimu dola za Kimarekani bilioni 7 kama tungefuata ule mpango ambao serikali ya awamu ya 4 uliuacha kwa ufadhili wa serikali ya China, kwa fedha za China, sio fedha za ndani. Na jinsi ambavyo mradi unatekelezwa sasa hivi, gharama zake zitaongezeka maradufu. Sasa ni muhimu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufanya ukaguzi na kufanya hii comparison, kulinganisha, ili kuwaeleza wananchi kama mambo haya ambayo tunayasikia yana ukweli wowote au la. Eneo lingine ambalo tumelitazama katika uchambuzi wetu ni mradi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere ambalo pia lina hoja mbalimbali. Tunatumia shilingi trilioni 6 kujenga bwawa hili, na jana nimemwona waziri mkuu amekwenda kule. Lakini jambo moja ambalo ni zito sana, CAG amelieleza, lakini sijaliona kupewa uzito huo na mijadala mbalimbali, ni kwamba unapokuwa unafanya mradi, hasa kama ni serikali, unakuwa na mkandarasi anayejenga na unakuwa na mkandarasi ambaye anaitwa consultant, yule mkandarasi mshauri wa mradi, ambaye anamwambia mwajiri mahala ambapo mkandarasi anayejenga anakwenda kinyume na mkataba, anakwenda kinyume kuhusu materials ambazo zinawekwa na kadhalika. Sasa mradi huu wa bwawa la umeme, mwajiri ni TANESCO. Yaani TANESCO ndio ambaye mwenye mradi, ndio mwajiri. Kwa ndio ameingia mkataba na wale wakandarasi. Alafu TANESCO hiyo hiyo kwa kushirikiana na TANROADS ndio mkandarasi mshauri. Governance ya wapi hii? Na hata huo mkataba wa ukandarasi ushauri kati ya hicho kitengo kinaitwa TECU. Ni kitengo cha TANROADS kinaitwa TECU. Bodi ya TANESCO haikuidhinisha huo mkataba. Na sio maneno yangu, ni maneno ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hii ni hali hatari sana, sababu hiyo TECU ambayo ni TANROADS na TANESCO ndio yenye mradi, ndio mwajiri wa mradi, maki ndio serikali. Kwa hiyo haiwezekani, hamna checks hapo, mtapata shida tu. Na shida kweli ilitokea, ingawa Watanzania hatukuambiwa. Mnakumbuka yalitokea mafuriko mwaka jana makubwa sana mkoa wa Morogoro na mkoa wa Pwani. Mnakumbuka bwawa lilibomoka, maji yakatoka, ndio yale mafuriko mnayasikia yale. Rufiji kuna watu walipoteza maisha kabisa.
Bwawa lilibomoka kwa sababu mkandarasi alijenga nje ya usanifu, kwa sababu lile bwawa linajengwa kwa design and build, yaani wanafanya usanifu alafu wanajenga, wanafanya usanifu alafu wanajenga. Sio kwamba lilikuwa designed likakamilika halafu mkandarasi akapewa zabuni halafu unasimamiwa. Hapana, ni design and build. Mwaka jana yalitokea mafuriko na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameeleza hilo la bwawa kubomoka, ameeleza. Sasa hatujui huko mbele kutakuwa na madhara kiasi gani, kwa sababu ukisoma taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu serikali anakuonyesha kuna eneo ambalo litakiwa kujenga mfumo wa kuzuia ubomokaji haukujengwa, kuna mambo ya kimazingira hayajafuatwa, na ametuambia kuhusu feasibility study ya miaka ya 70, ile tathmini ya mazingira haikuzingatiwa. Na haya sio maneno yangu mimi au maneno ya ACT, ni maneno ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa ni muhimu sana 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 mambo haya kutazamwa, na sisi tuna mapendekezo kadhaa. Mojawapo kwamba kwanza, bodi ya TANESCO ivunjwe, management ya TANESCO ibadilishwe, usimamizi wa mradi uboreshwe, kwa maana ya kwamba usimamizi wote ufanyiwe marekebisho. Serikali itangaze zabuni ya kupata wakandarasi washauri ambao wataishauri serikali namna gani ya utekelezaji wa mradi, badala ya kazi hiyo ya ukandarasi ushauri kufanywa na serikali yenyewe, kwa sababu serikali yenyewe haiwezi kujiambia kama kuna matatizo au la. Eneo lingine ambalo tumelitazama na lina mahusiano kidogo na hili la bwawa la Nyerere ni hasara kwa shirika la TPDC. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ametuonyesha kwamba sasa hivi mpaka Juni 2020 mtaji wa TPDC umekuwa mtaji hasi. Mtaji hasi kwa shilingi bilioni 332, kwamba mali zote za TPDC ukizilinganisha na madeni yote ya TPDC, madeni ni makubwa kuliko mali za TPDC. Ndio ambacho mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anatueleza katika ripoti yake kwamba mtaji mali ni 3.19 trillion, madeni 3.5 trillion. Kwa hiyo mtaji ni hasi kwa bilioni 332. Lakini ni kwa sababu gani TPDC na mtaji hasi? Ni kwa sababu serikali ilichukua mkopo wa ujenzi wa bomba la gesi kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam. Mkopo ule wa shilingi trilioni 3.23, na mkopo ule ni wa TPDC. Na bomba likajengwa kwa matarajio kwamba bomba litatumika, litazalisha mapato, mapato yataulipa ule mkopo. Sasa bomba limejengwa, limekamilika. Baada ya bomba kufika Dar es Salaam, badala sasa ya kuunganisha bomba na mitambo ya umeme ili itumie gesi na kujenga mitambo mingine ya umeme ili iweze kutumia gesi kwenye bomba hili, bomba liweze kuzalisha faida, serikali mpya ilivyoingia ikaachana na mpango huo, ikaenda kujenga Stiegler's Gorge. Matokeo yake nini? Bomba linatumika kwa 6% tu. Uwezo wa bomba ni futi za ujazo milioni 737.9. Bomba gesi ambayo inaweza kuwa pumped kutokea Mtwara kuja Dar es Salaam, futi za ujazo milioni 737.9. Lakini sasa hivi ni futi za ujazo 46.6 tu ambazo milioni 46.6 tu ambazo zinatumika, ambao ni 6% ya uwezo wa bomba. Na bomba hili lingetumika kwa 30% tu, 30 tu, lingeweza kuzalisha umeme megawati 3,500 kwa serikali kutokuwekeza hata senti 5. Ni kuruhusu tu sekta binafsi kununua mitambo, kuiweka, kuunganisha na gesi, unapata megawati 3,500. Sisi tukaacha tukaenda kwenye Stiegler's Gorge megawati 2000 sijui na ngapi.
Na bomba hili lingetumika kwa kiwango kile ambacho kilikuwa designed mpaka sasa. Yaani sasa hivi tulikuwa tunazungumza kuna megawatt za ziada 1235. Kinyerezi 1 ilitakiwa izalishe megawatt 150 na nyongeza megawatt